Gilly Bonny Online TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. John Pombe Magufuli hii leo amempigia simu mgombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini Zitto Kabwe na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo kwa lengo la kumjulia hali na kumtakia heri ili apone haraka baada ya hapo jana kupata ajali mbaya ya gari na kupata majeraha kadhaa. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter inasomeka kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amempigia simu na kumpa pole Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe aliyepata ajali ya gari jana mkoani Kigoma. Amemwombea heri ili apone haraka na pia amewashukuru madaktari na wauguzi wa kituo cha afya cha Kalia na hospitali ya Maweni kwa matibabu waliompa. Tweet hiyo inasomeka: Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amempigia simu na kumpa pole Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe aliyepata ajali ya gari jana mkoani Kigoma. Amemwombea heri ili apone haraka na pia amewashukuru madaktari na wauguzi wa kituo cha afya cha Kalia na hospitali ya Maweni kwa matibabu waliompa. Kwa upande wake, Zitto Kabwe kupitia ukurasa wake wa Twitter ameeleza kwamba kwa sasa anaendelea vizuri yeye pamoja na wenzake wanne waliopata ajali hapo jana Oktoba 6 mwaka huu maeneo ya Kigoma Kusini. Katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Zitto anaandika, ninaendelea vizuri, ilikuwa ajali mbaya sana, namshukuru Allah kwa kutuponya. Shukrani wahudumu wa kituo cha afya Kalia, licha ya changamoto huduma ya kwanza imetusaidia. Shukrani madaktari na wahudumu hospitali ya Maweni Kigoma, mimi na wenzangu mpaka sasa ni wazima, ninaendelea vizuri, ilikuwa ajali mbaya sana, namshukuru Allah kwa kutuponya. Shukrani wahudumu wa kituo cha afya Kalia, licha ya changamoto huduma ya kwanza imetusaidia. Shukrani madaktari na wahudumu hospitali ya Maweni Kigoma, mimi na wenzangu mpaka sasa ni wazima. Miongoni mwa waliompa pole Zitto, ukiachilia mbali Rais Magufuli, ni pamoja na waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Vile vile ni mgombea ubunge wa CCM jimbo la Tanga mjini pale, anaitwa Ummy Mwalimu. Yeye amesema pole sana kaka, tunawaombea kwa Allah nafuu ya haraka. Mwingine ni mgombea ubunge wa jimbo la Bumbuli pale Tanga, anaitwa January Makamba. Yeye amesema pole sana ndugu. Kadhalika John Heche, mbunge huyu wa Chadema, anasema pole sana kaka, tunamshukuru Mungu kwa kutunusuru na mabaya yote, tunakutakia uponyaji wa haraka. Kadhalika Nape Moses Nnauye amepita bila kupingwa katika jimbo la Mtama pale. Nape Nnauye yeye kupitia CCM anasema pole sana kaka, Mungu akuponye. Pole sana kaka, Mungu akuponye. Nimeona pia kwenye ukurasa wa Twitter wa msemaji wa serikali pia taarifa hiyo ya Zitto vile vile ilitokea pale ambapo kuliandikwa kwamba Rais Magufuli amempigia simu na kumpa pole kiongozi wa ACT Wazalendo ndugu Zitto Kabwe ambaye anaendelea na matibabu baada ya kupata ajali ya gari. Na kama inavyoonekana video hiyo inaonyesha hapo Zitto mara baada ya kupata hiyo ajali. Hali kadhalika mapema hii leo akiwa hospitalini, Zitto Kabwe amezungumza machache kuhusiana na ajali aliyoipata.
Mara baada ya mkutano tuliondoka kuwahi mkutano unaofuata kijiji cha Rukoma. Ilikuwa kama saa 8 kasoro hivi. Baada ya kama nusu saa tukapata ajali. Sikujua chanzo cha ajali mwanzoni. Tuliona tu gari inazunguka kama mara 5 hivi pinduka, lakini bahati nzuri wote tulikuwa kwenye gari tumetoka salama.
Baadaye nikawa nimetaarifiwa kwamba ni gari yetu ya nyuma ambayo anaitumia mgombea wetu wa ubunge Kigoma Kusini, ndugu Bakema, ndio iliyotugonga. Zote zilikuwa zinaenda kwa kasi kwa ajili ya kuelekea kwenye mkutano unaofuata. Nadhani kwa sababu ya vumbi gari zilikuwa zionani, dereva wa nyuma kuiona gari ya mbele, kwa sababu ya barabara zetu za vumbi tena hizi. Lakini Bakema nilikuwa naye kwenye gari yangu mimi. Basi kwa hiyo tukapata huduma ya mwanzo pale. Bahati nzuri watu wa kituo cha afya cha Kalia wamekuja kwa ajili ya huduma ya kwanza, first aid. Na baada ya kwenda kituoni ikaonekana kwamba bega langu la kushoto ndio lenye matatizo,
Maumivu ya kooni sana
na daktari akawa kwamba inaelekea kuna fracture, imevunjika mfupa, lakini ili kuweza kuthibitisha hiyo lazima ifanyike x-ray.
makali kabisa. Ila
Bahati mbaya hapa hakuna x-ray ya hospitali ya mkoa. Kwa hiyo nadhani nimeandaliwa usafiri kupelekwa Dar es Salaam, ambapo ndo tutaendelea na vipimo vingine. Lakini so far tunaenda vizuri.
Sasa jana chama cha ACT Wazalendo kilizungumza kuhusiana na ajali hiyo ya Zitto Kabwe. Na ajali hiyo.
Chama tunapenda kutoa taarifa fupi juu ya ajali iliyompata kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe katika jimbo la Kigoma Kusini wakati akiwa kwenye shughuli za kampeni. Wakati anatoka katika kata ya Kalya kuelekea Rukoma, kwa bahati mbaya gari lake limegongwa nyuma na gari la mbunge, na kwa hiyo gari lake lilipoteza mwelekeo likapinduka zaidi ya mara mbili. Gari lake lilikuwa na abiria watano. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wote wametoka salama, lakini wamepata maumivu na majeraha. Wamepata huduma ya kwanza na chama kimechukua hatua ya haraka ya kukodisha ndege ili kumchukua KC kutoka Kigoma kumleta Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Taarifa zaidi juu ya maendeleo yake tutaendelea kuitoa kadiri muda utakapokwenda. Tunashukuru sana, asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.